Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na swala la kiungo mshambuliaji, kiungo mchezeshaji wa klabu hiyo Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambayo kumbukwe, Feitoto ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa habari za ndani kabisa ni kwamba mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club barua ya kuvunja mkataba na klabu hiyo, huku akilipa klabu hiyo kiasi cha shilingi milioni 112, ambapo Feisal ameamua kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba Feisal Salum Abdalla, ifahamike kwa upande mwingine, kwa sasa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Azam inayonolewa ama inayosimamiwa na Bakhresa imeamua kumpa fedha nyingi mchezaji huyu, ndio maana imempelekea kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Za ndani kabisa ni kwamba Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto ameamua kuondoka Young Africa. Hii ni kutokana na maslahi yake binafsi. Ameamua kuachana na kucheza kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi, huku akiamua kwenda kuitumikia Azam Football Club. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu hakuridhishwa na makubaliano ambayo Yanga Sports Club waliwekeana. Kwa hiyo Yanga wameshinda kutekeleza matakwa ya mchezaji huyu. Huenda isiwe ni taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini ndio hivyo ilivyo. Fundi wa timu hiyo Feisal Salum Feitoto ameamua kuondoka ndani ya klabu ya soka Yanga Sports Club. Chanzo cha kuaminika kilichopo karibu na kiungo huyo Feisal Salum ameamua kujichomoa klabuni hapo kutokana na kutokutekelezewa kwa ishu yake ya kimaslahi, ikiwamo ombi la ongezeko la mshahara anaolipwa Yanga, ambapo ikumbukwe Feisal analipwa milioni 4, huku kwa upande mwingine alikuwa akitaka mshahara huo uongezeke kutokana na jinsi ambavyo anaonyesha kiwango akiwa uwanjani. Fei ameweka wazi kuwa hana furaha na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameamua kuondoka ndani ya klabu hiyo kwa sababu hadaiwi chochote. Tayari ameipa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Feisal ameweza kuipa klabu ya soka ya Yanga ubingwa wa FA, hadaiwi chochote zaidi ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa sasa anakwenda kutafuta changamoto nyingine ndani ya kikosi cha Azam Football Club. Na kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam siku ya Jumapili, mchezaji huyu Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto hatokuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga kwa sababu tayari ameshaiandikia klabu ya soka ya Yanga barua ya kuvunja mkataba, na kwa sasa yeye anaamini kwamba ni mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Azam. Na ikumbukwe dirisha dogo la usajili kwa sasa limefunguliwa. Feisal ameamua kuchukua maamuzi magumu kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga mara baada ya kumwachia Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, kwa sasa wanajiandaa kumsajili Byaruhanga Bobosi, kiungo kutokea nchini Uganda, kuja kuwa mbadala wa Feisal Salum ambaye barua zimeweza kuonekana akiuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuvunja mkataba na klabu hiyo, na Feisal ameamua kuilipa Yanga kiasi cha shilingi milioni 112 ikiwa ni fedha za usajili kwa yeye kwa ajili ya kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na swala la Feisal Salum Feitoto kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Wewe kama mwana Yanga umezipokea vipi hizi taarifa? Kwa sababu kwa watu wa Yanga hizi si taarifa nzuri, kwa sababu Feisal ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiamua matokeo ndani ya kikosi cha Yanga wakati Yanga inapohitaji matokeo mazuri ama inapohitaji matokeo chanya, basi Feisal ameweza kuwa muhimili mkubwa, lakini ndio hivyo ameweza kuchagua fedha kuliko kuitumikia klabu ya soka Yanga, kwa sababu Yanga hamlipi fedha nyingi kama zile ambazo anakwenda kupokea ndani ya kikosi cha Azam. Nenda neno la comment kama mdau wa Yanga umepokea vipi taarifa hizi. Barua ndo kama hivyo inavyoonekana katika video yetu, Feisal akivunja mkataba na Yanga Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada. Bye bye.